Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunayatazama matukio mbalimbali yaliyomo katika Biblia, na kupitia matukio haya tumekuwa tukijifunza mambo mbalimbali. Na leo tumelifikia tukio jingine, nalo ni mtu na mkewe wafariki kwa siku moja. Mtu na mkewe wafariki kwa siku moja. Sababu nini? Kusema uongo. Tunaipata katika Matendo ya Mitume sura ya 5. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Je, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hilo moyoni mwako? Hukumwambia Mungu, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Amen. Pendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV, hapa tunakutana na habari ya watu wawili, mtu na mkewe. Hawa watu walikuwa watu wa kanisa la kwanza. Kilichowatokea watu hawa, walikuwa wamekubaliana kwamba kila mtu akiuza mali yake alete kanisani. Walikuwa na vitu vyote shirika na walifanya mambo yao shirika. Sasa hawa walipouza kiwanja chao wakapatana kwamba tusipeleke pesa yote kanisani. Wakazuia baadhi ya pesa, wakapeleka pesa kidogo. Sasa Petro kama kiongozi wa wakati ule, walipofikisha lile fungu akamuuliza. Wakati huo Petro ameshaambiwa na Roho Mtakatifu kwamba huyu ameficha baadhi ya fedha ambazo ameuza kiwanja. Sasa alipofika tu Petro akang'amua, akasema, Petro, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Je, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hilo moyoni mwako kumwambia Mungu, kumwambia kusema uongo? Imekuwaje? Yaani anamwambia hiki kiwanja kilikuwa mali yenu, mkakiuza, na fedha zote, zote mlizouza zilikuwa kwenye uwezo wenu. Kwamba tupeleke kanisani au tusipeleke, ilikuwa kwenye uwezo wenu. Lakini kitendo cha kuleta sehemu kidogo na kusema ndio thamani ya kiwanja, hii umekosea. Hujamwambia mwanadamu uongo, bali umemwambia Mungu uongo. Biblia inasema aliposikia hivyo akaanguka akafa. Baada ya masaa 3 hivi mkewe naye akaja, naye ana sehemu fulani ka pesa hizo hizo, naye akafika kwa Petro. Petro akamuuliza, niambie, mlikiuza kiwanja chenu kwa thamani hiyo?
Ambaye amesema mzee? Akasema ndiyo baba, tumeuza kwa thamani hiyo. Kweli? Ambia yeye. Petro akamwambia, imekuwaje hata mmepatana kumjaribu Roho wa Bwana? Sasa miguu yao, angalia miguu yao waliomzika mumeo iko pale mlangoni, wanakuja na wao kuchukue ukazikwe pamoja na mmeo. Aliposikia neno hilo, Biblia inasema akaanguka akafa. Akaanguka pale pale miguuni pa Petro akafa. Vijana wakaja wakamchukua wakamzika pamoja na mmewe. Jambo hili lilitikisa sana mioyo ya kanisa la kwanza, wakashangaa na kuogopa mno. Biblia inasema hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote waliosikia haya, kwamba imekuwaje? Hey, kumbe hii ni tabia ambayo sio nzuri. Kwa hiyo wakaogopa sana watu kumdanganya Mungu. Mpendwa mtazamaji wangu, utoaji wa sadaka ni jambo muhimu sana katika kanisa. Ni jambo muhimu sana kwako wewe ambaye ni Mkristo, ambaye umeshafanywa mali ya Kristo. Kutoa sadaka ni jambo la lazima, ni jambo muhimu. Lakini kabla hujaitoa sadaka, iko kwenye uwezo wako, maana unaichukua katika sehemu ya mapato yako. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuamua kupeleka kiwango unachotaka kupeleka kwa Mungu. Kitu muhimu sio kiwango unachotaka kupeleka. Kitu muhimu ni je, kiwango halali unachopeleka au la? Mungu hadanganyiki, huwezi kumdanganya. Ili mradi kiwango kilichotakiwa upeleke ndicho upeleke. Kwa mfano tukija kwenye fungu la 10 au zaka Kiswahili kingine, mtu umepata 100,000 halafu unapeleka 5,000 wakati ulitakiwa upeleke 10,000. Hiyo inamuudhi Mungu. Hiyo haihesabiwi kwamba umefanya, bali umedanganya. Kwa hiyo Mungu anakasirika kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni vizuri kutoa sehemu kamili ya Mungu, na ni vizuri kuzuia kwa wazi kitu, thamani au mali ambayo ungeipeleka kwa Mungu kuliko kuizuia kwa siri. Kwa siri maana yake ni kwamba ulitakiwa upeleke 100,000, wewe unapeleka 50,000. Wewe ulipaswa kupeleka 20,000, lakini unapeleka 10,000. Hiyo ni kuzuia kwa siri. Mungu akusaidie. Hawa walikufa kwa sababu ya kusema uongo. Usiseme uongo, fanya kweli, sema kweli, usiseme uongo. Ukisema uongo moyoni, Mungu anasikia. Ukisema uongo, Mungu anasikia. Iwe kwa wazi ama kwa siri, Mungu anasikia. Kwa hiyo usifanye mambo kwa siri. Ukifanya mambo kwa siri, Mungu anakuona, Mungu anakusikia. Kwa hiyo atakushughulikia, atakushughulikia. Sipendi Mungu akushughulikie vibaya, lakini ningetamani sana Mungu akushughulikie kukubariki. Ningetamani sana Mungu akushughulikie akikubariki, sio akikulaani, sio akikupiga, bali akifurahi kwamba umefanya. Fanya kwa moyo katika mapato yako. Toa sadaka kwa moyo katika mapato yako.